Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Zainab bint Hussein, nasoma katika chuo cha DataStar Training College, nipo katika sehemu ya Hotel Management. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwajulisha nini maana stara kwa mwanamke. Alhamdulillahi alladhi asana bitalimi alqurani alazima wa nusalli wa nusallimu ala man taraka alquran min ladun hakimin alimin wa ala alihi wa asbihi wal jawadina lilkitabil mubin wa tabihina lahum bisani ila yaumidin. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najulisha ndugu zangu Waislamu, tuwe katika stara. Stara zipo katika aina mbalimbali. Kwanza, nini maana stara? Stara ni kujistiri ama kutambua kitu gani unazungumza. Kuna stara aina nyingi. Kuna stara ya mazungumzo, kuna stara ya matembezi na kuna stara ya makazi. Nini stara ya mazungumzo? Nini stara ya mavazi? Stara ya mavazi ni unatakiwa ujistiri mtoto wa kike. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema uchi wa mwanamke ni kuanzia katika viganja vyake viwili na kuelekea juu. Inatakiwa tujistiri. Stara zetu kwa wanawake mwisho wa viganja vyetu viwili. Tunatakiwa tujistiri, ionekane viganja na uso tu. Kwengine kote inatakiwa mtoto wa kike ujifunike na ujistiri. Sisi watoto wa kike tunatakiwa tujistiri ili tusiweze kufatwa na mambo ya kishetani na mambo mabaya. Kama kuna vishawishi vingi ambavyo vinaweza kuwafanya watoto wa kiume wakaingia katika zina. Endapo atakapoona umbile lako akatamani, umemwingiza katika dhambi yule mtoto wa kiume. Sasa stara inatakiwa tuongozwe na sisi watoto wa kike. Stara inaanza kuanzia nyumbani kwenu mpaka mazingira unaotembea. Unatakiwa ujistiri wewe mwenyewe na ujue nini ni maana ya stara. Watoto wa sasa hivi wengi huwa wanaangalia muonekano wa mtu, wanaangalia je, nani anayenifundisha, je anajistiri ama la. Wengi wazazi unaweza ukamkuta anamfundisha mtoto stara, lakini yeye hayupo katika yale mazingira ya stara. Huenda anavaa mavazi ya uchi, na stara sio mavazi tu. Matamshi, anatukana, anaongea maneno machafu ya kumpa yule mtoto, na mtoto kama mtoto anaiga zile tabia ambazo zinamzunguka. Kwa hiyo stara inatakiwa uanze kujiheshimu wewe mwenyewe mzazi, ndipo mtoto atakapofuatisha ama mazingira yale yaliyozunguka yawe na stara. Yeye mwenyewe anajua kabisa mzazi kanikanya kitu fulani, niwe na stara na niwe najiheshimu. Watoto wa kike wengi tunapenda kuvaa mavazi ya uchi, tofauti na katika miezi ya mtukufu wa Ramadhani. Enzi zetu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengi walikuwa wanajistiri, wanavaa mavazi ya stara kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Sasa hivi wazazi wengi wanavisha watoto mavazi yasiyokuwa na stara, wanasema kwamba huyu bado mtoto hajakua, lakini mtoto anachukua zile tabia kuanzia udogo, ulimwekea katika mazingira gani ndiyo anayokuwa nayo. Unatakiwa uanze kuanzia mdogo mpaka anapokuwa, unamvisha mavazi ya stara na unamfundisha tabia za stara, ndipo atakuwa anajistiri na anajua nini maana stara. Huwezi kumkuta mtoto wa miaka 5 ukamwambia mtoto mdogo anaweza akavaa nguo za uchi za nini kwa sababu ni mdogo. Lakini pale atakapokuwa ndipo uanze kuanza kumkanya. Wenzetu wanasema kwamba samaki mkunje angali mbichi. Sasa wewe pale mtoto anapokuwa ndo unaanza kumkemea ama kumfokea, unatakiwa ujistiri, unatakiwa uvae mavazi ya stara, unatakiwa ujiheshimu. Wakati tangia mdogo ulikuwa unamwachia, labda anatukana, anavaa mavazi ya uchi, unasema bado mdogo na unafurahia nayo, unasema kwamba akikua ataacha. Hapana, la hasha. Inatakiwa sisi wenyewe watoto wa kike, wazazi wetu wanaotufundisha, Inatakiwa kuanzia pale mtoto anapoanza kujifunza nini, lipi baya, lipi zuri, unamfundisha nini maana stara, na anatakiwa ajiheshimu, aheshimu wakubwa ambao wamemzidi umri, hata watoto wenzie pia. Pale atakuwa na heshima na anakuwa na stara. Hata endapo mtu mwingine akimwona kakosea ama kavaa mavazi ya stara, anakuwa na uwezo wa kumjuza yule mtu ama kumtambulisha kwa haya mavazi hayahitajiki au kitu hiki sio kizuri katika muonekano wako, inatakiwa uwe na stara, inatakiwa uwe hivi na hivi. Tunaelimishana wenyewe kwa wenyewe. Wito wangu kwa sasa kwa walezi na jamii iliyotuzunguka, tuwahimize watoto wetu waangalie vipindi vilivyokuwa bora na vyenye kuwafunza. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.